Imagine coming to Gulf into a job that you were not used to, and then you find it's much more difficult than you expected. Living in Gulf requires heart of steel, but it is very much possible still to win even while you're in this place. This is the story of Said. Saidi, karibu bro.
Okay, thank you very much.
Yeah, so utatuambia what is your name and tell us a little bit of your brief story ukiwa Kenya on your journey towards coming to Kuwait.
Okay. Okay, kwanza nashukuru na let me say just thank you for welcoming me in this show so that I can share my story 1 2 3. Okay.
Sauti kidogo tu.
Okay, my name is Saidi, no, Guyo Saidi Shungi. I'm from Coast Province. So mi natokea Mombasa. So right now I am in Kuwait. But before coming here in Kuwait, back there in Kenya, I had my story just to tell venye nimeweza kuproceed, the steps that I followed mpaka nimefika hapa Kuwait. Let me just say, but the life was not easy. It was not easy. So let me go straight to the point.
Tunaweza pia ongea tu Kiswahili ndio ni sawa tu, ina shida.
Okay, sawa. Wacha niende moja kwa moja hadi kwa point yenye kwa nao.
Haya. Let me ask you Bwana Saidi. Before kuje Kuwait, ulikuwa na life Kenya, si ni kweli?
Yeah, exactly.
So life yako ilikuwaje Kenya after pale kumaliza form 4? Tuanzie hapo. After kumaliza form 4, ni barabara gani life yako ilitake?
Okay. Mi baada ya kumaliza form 4, okay, baada ya kumaliza form 4 nika kwanza nika stay, nikakaa nje for 2 years nikijaribu kutrace yani ni njia gani sahihi ya maisha yenye naweza fuata ndo mimi pia niweze kufanikiwa katika maisha yangu. So baada ya kumaliza hiyo form 4 nikakaa miaka 2 nje. Baada ya kukaa hiyo 2 years, that's when nikaamua sasa, me as myself, what do I want in life? Nikaamua sasa niende ni join NYS, National Youth Service.
Yes.
So after joining NYS, hapo sasa ndo nikapata my training, nikapata my course of which ili take 2 years and a half.
Na ni training gani ulifanya huko NYS?
Okay, courses ambaye nilifanya, kwanza in NYS unapata a lot of skills. But kuna ile basic skills ile ambaye ukitoka inaweza kukuprovidea wewe job, ukaweza kuimprove your living standard.
Yes. Na wewe ulifanya gani?
So enye mi nilifanya, I just took 3 courses. First it was a plant Plant operator.
Operate.
You fix it with a PA. There is what you call PO and PM. Then there is MVM. So motorbikes.
Yeah. Sorry about that.
Okay. In the hapo kwa NYS kuna courses ambayo unachagua, of which hii course ukichagua iko na categories yake. So mi nilichagua plant operator. So as a plant operator you must know how to operate the machine, and what if hii machine ikikuharibikia, what will you do? So lazima pia ujue venye uta handle after anything will happen. So that is what you call plant mechanic.
Okay.
And hapo kwa plant mechanic na plant operator is one course. So I just took two courses, of which is plant operator and plant mechanic. I also fixed it with driving and MVM.
Because so that it will be two courses. So the first course is plant operator, plant mechanic. Okay, I can operate a machine and I can also repair it. I can drive a car and I can also repair a car. So I just took two course, which it can cost like 2 years and a half.
So after 2 years and a half pale NYS, ukafanya plant operator na ukaicombine plus mechanics.
Yeah.
Ukafanya 2.5 years, ukamaliza na NYS. After that, then what happened?
So after kumaliza those two courses, of which sasa mi najua ni plant operator and I'm also a driver. So after hapo ni uende sasa utafute job.
Yeah. Mwenyewe.
Uende utafute job mwenyewe, cause NYS wanakupatia just a course
And the skill, yeah.
then and skills. Then now you go and in the field now to go and look for job.
Yeah, true.
So I went in the field. It was not easy. It was not easy. Okay, you will find that, okay, naenda kutafuta kazi mahali, nasema, "Okay, mi ni plant operator. Will you offer me job as a plant operator?" They'll start telling you, "Okay, how many years experience?" Experience? No, I have experience already, but it's like kind of unajipata unajiuliza, kwani nataka kupatiwa kazi ama ni excuse ya mimi kunyimwa kazi? 'Cause
Juu anakuitisha experience na ndio umetoka shule.
Na umetoka shule na uko na experience tayari ya hiyo kitu.
Uko na experience shule. Juu umekuwa 2.5 years.
2.5 years. So which experience again wanataka? So I'm telling them that mi natoka, niko na my experience, I have my skill. So at the end of the day anakuwa mtu, the employee anakuambia, "Okay, now we acha makaratasi zako hapa, we'll call you." So unaenda unatulia nyumbani, unangoja upigiwe simu, no respond. Unasema, "Okay, imefail hapo." As a man you should not give up. Wacha niende mahali ingine nijaribu.
Jaribu.
Unaenda in another office, unaweka makaratasi zako, "Tutakupigia simu, wewe rudi." Unaona sasa hapana, nimetoka course, nimetafuta job, nimekosa. But mi ni plant operator, I'm also a driver. Driver unaenda unatafuta kwa kampuni, kampuni nayo kuna kujuana. So inapata mwisho wa siku lazima utoe kitu ndo ufike mahali. Sasa mi natafuta pesa ama mi ndo nitapeana pesa ndo nipate pesa? So imekuwa like kind of tricky, lakini sasa hapo ndo unaanza kujua now what is life, because ndo nimetoka form 4, nimemaliza my course sasa. Hapo now na hapo sasa now I'm coming to face the real life challenges. So hapo sasa ndo unajua, oh, life kumbe inakuanga hivi. So hapo ndo nikaanza kujibuild in my life. Nimetoka course, nimeenda nimetafuta kazi, sijapata. Mwaka inaelekea, niko na my skills, nini na nini. So siku give up. Nikasema sasa wacha ni bado tu natafuta kazi ya driver kwa ma NGOs, nini na nini, sipati. So ikakuwa like kind of challenge, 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 challenge. But somebody who is very strong, you should not give up in life. So una keep on patrolling so that you can Upenye, ujue mahali utafika.
Upenye. So hapo ndo ukajipata Garissa.
Sasa hapo ndo nikakuja hizi zingine hata nika give up now, kwa sababu nikasema mi niko na course ya NYS ya plant operator na driver, yote nimekosa. So saa hii wacha nitafute kazi ya security. So kutafuta kazi ya security as an NYS graduate, kuna a lot of courses which mtu unapata. So nikasema huko kwa NYS nikapata also kazi ya, nikapata skills ya security. So let me go for look for now for security job. So mi natoka Mombasa, so nikaamua niende mpaka Garissa. After going to Garissa now, ndo nikapata one of the big hotel. Nikaenda huko nikajiintroduce who I am with my skills. So wakaniambia, "Okay, wewe una fit kukuwa security."
Sababu hata ukiangalia my body structure nini na nini, jamaa yenyewe anakuambia wewe uko sawa, na according na ile course ya NYS umepitia, unaona, you are physically fit. So mi nikapata kazi ya security. Nikasema okay, thank God, because at least ndo nimetoka chuo si kitambo. So nimepata, now that was my first work
Job ya security.
Ya security.
Huko hivyo Garissa.
Garissa.
Ehe. Na ehe.
In a hotel known as Almond Resort Hotel.
You mean Garissa imedevelop hiyo design?
Garissa is a developing place now. Is a developing place because these people who come to develop Garissa, these are the Somalians who have wenye wameenda majuu, wengi wao, let me say, wenye wameenda majuu ndo wamekuja sasa, wanapata venye life iko huko other side, ndo wanakuja wanaitransform huku. So,
Okay, ukaingia job kama security.
Yeah, nikaingia job kama security. Nikafanya hiyo job, so nilikuwa nalipwa 15.
15K.
So hiyo 15K, nikajua venye nimejibudget, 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 nimepiga, nimepiga, nimepiga shughuli, nimepiga shughuli, nikakuja nikafikisha 80K.
80K sasa ni mshahara ama ni savings?
Hiyo sasa ni savings. After mimi kupiga budget yangu, nikipata mshahara nini na nini, nikasave. Nilifanya pale for a bit while, for long, so nikapata like 80K savings. So in my wakati sasa niko kwa in my line of duty tu ya kufanya fanya kazi nini na nini, nikaanza kudevelop interest sasa, because nikajiambia hii security is just a stepping stone ya maisha. Sasa nitafanya nini ile ingine ambayo inaweza nitoa? So this technology, this is this our phones, laptops, nini na nini, inasaidianga wasee wengi sana. Like mimi imenisaidia, nikaanza kuona ma advertisement ya wasee kwenda majuu nini na nini, na inahitaji this and this, this and this. So hapo ndo nikaanza kucatch interest, nikasema so mi nitafanya hii kazi, nikishafanya hii kazi, then alafu nitasave a certain amount of money. Ikifika yani hiyo pesa ikikuja ikitosha, naweza continue na process yangu. So nikasave 80K na nikapiga hesabu approximately, msee ndo ukuje uende nje, at least ujipange na kitu kama 200, even hata 250, according na ile gharama yenye uko nao huko mbele. So
So hapa umesave 80,000 na kitu unahitaji is about 200 to 250,000. Hii pesa ya juu unaitoa wapi?
Okay, sasa hii pesa ingine unapata lazima unaambia kidole kimoja hakivunji chawa. Lazima upate usaidizi mahali kidogo.
Mali kidogo.
Unacheki bro, right, bro yenyewe bado ana struggle. Unacheki sis bado ana struggle. Unacheki mzae ndio ako na opportunity, lakini ni ile tu yani hataki kusaidia. Anakuambia you just fight, kila kitu itakuwa sawa, fight for like a man, kila kitu itakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
So mimi ikabidi nimeface my mom, my mom, where she is. Yani namthank sana my mom. So nikamface, nikamwambia, "Hey, madhe, ni aje? Mi niko na saving ya 80K na niko na program ya kutaka kwenda majuu. So will you assist me with a little amount of money?" Because madhe alikuwa ni mama mboga, anapiga shughuli ya mama mboga, na hiyo ilikuwa inamuingizia do, na according kwa zile machama ambayo anafanya nini na nini, merry go round, what and what. So nikasema maybe anaweza nisaidia, because maybe wacha tu nijaribu. So ile kumwendea akasema, okay, kama uko na hiyo idea, because yes, yeye hakuwa anajua, alikuwa na tu nitafanya security, nikitoka security maybe naweza pata hii kazi yangu ambayo nimefanya courses. Hakuwa anajua kama anaweza kuja hii. So baada ya kuenda kumfanyia intro ya mimi nataka kwenda nje, akaniambia, okay, so I will support you with a certain, certain amount of money ambayo wewe unataka. So madhe akani support, ile pesa ambayo amenipatia na ile ambayo nilikuwa nayo.
Nika combine. Then alafu sasa ndo nikaanza kusema, so let me now look for the way forward of me coming to abroad country. So I had one of my friend ambaye alikuwa anajua hii mambo ya majuu, ambaye ni, yeah, he's just a teacher, just a neighboring. So ndo nikaamua nimface, nikamwambia, "Ni aje bro?" "Poa. Mimi nataka kwenda majuu na wewe hii story ya majuu ushainiguzia na unaona kuna beshte yako ambaye anatokanga majuu, anakuja anakutembelea nini na nini, hebu nipeleke nijue venye hii situation uendanga." Akaniambia kama uko na pesa, hiyo ni kitu kidogo.
Hiyo ni kitu kidogo.
So ndo akakuja akaniintroduce na the agent known as Arbia Investment.
Arbia Investment iko Nairobi.
Arbia Investments Iko Nairobi.
Yes.
So mi moja kwa moja nikatoka nikaenda Nairobi, nikaanza my process. First nilikuwa najua nafaa niende kama security, lakini who is God? God ni nani? Alikuja akachange, because mi kufika huko nilikuwa naenda kuulizia security job, nikaambia, "No, for now we offer drivers."
So kazi za security, security jobs are not available. The available jobs are the driver jobs.
Driver jobs, yeah, exactly. So hapo ndo sasa nikasema, guy, God has answered my prayer, cause mimi ni driver, nimekosa kazi ya driver nje, nilikuwa nataka kwenda kama security na hii ni opportunity imetokea. Nikamwambia, "Yeah, I'm a driver." So akaniambia, "Okay, now we you'll just come for interview. If you pass the interview, other process, you'll just follow the process or ya kukuja nje. Iki go through, then you get your ticket, visa, working visa, you fly, you go na kazi uanze."
So hii process yote ya kuapply for visa, kwenda medicals and everything yote ikaivana. Ulijikuta labda umetumia roughly pesa ngapi kwa commission? Ama si kwa commission, total process yote total.
Okay, nikichanganya bado na zile my basic.
Hizo zote mabasic zako ulitumia.
Okay, mi nilitumia over 250.
250,000.
250,000, because mi nikitoka Mombasa nikakuja Nairobi, sikuwa na mahali ya kulala, yani sikuwa najua mtu, so lazima nichukue accommodation yangu ambaye nafaa nilipe na bado nafaa nikule. Na ukienda unatoka huko unaenda kwa ofisi ni transport. Ukifika kwa ofisi unatumwa, unaambiwa, "Okay, now kuna kitu inaitwangwa medical. Now you should go now to a certain hospital ufanye medical." So ukienda huko bado ni transport, una spend. Una spend. So nikaenda hiyo story ya medical ikani cost like 10,500. Nikaambia, okay, kuna good conduct. Good conduct pia nikaenda nikashughulikia, nikapata. Kuna hiyo attestations, yeah, all sort kind of procedure that agent gives you to follow so that you Yeah, visa pia nikalipia.
Na ukalipia visa pia.
So I spent a lot, like 250.
250 Gs.
Yeah.
But finally ikaivana.
Finally, after following all those process, ikakuja ikaivana, kila kitu nikaambiwa iko sawa na ime go through. So nikapatiwa mpaka my date ya mimi kwenda JKIA, nijue yani the day that I should go to JKIA na ile siku ambayo nitafika huku na which kind of
Job.
Ya job ambayo nitafanya nini na nini, yote ikago through, yani ikakuwa through.
Niko na swali Saidi. Ulikuwa kazi ya security pale Garissa.
Yeah, exactly.
Ulikuwa unaingiza 15,000 Kenya shillings.
Yeah.
Ukajisacrifice ukasave kama 80,000 Kenya shillings. Si ndio? So mama yako umesema alikuwa mama mboga na ndio alikutop up hiyo pesa ingine ya juu.
Yeah, ndio, exactly. Yeah, exactly.
So tuseme roughly alikupea kama labda maybe 200,000.
Yeah, let's say like 200,000.
200,000.
Yeah, 200,000.
Mama mboga alikupea 200,000.
200,000.
Wow.
Because that 200,000 unapata enye mamadhi sana wana struggle, they struggle, they struggle, they struggle, they struggle. Na the only person in the world mwenye unaweza kimbilia ukiwa na shida is your mom. Is your mom.
Na sasa ile mambo unataka kwenda outside the country, akijua nakupe 200,000, alichukulia aje? Aliogopa? Alifurahi? Juu unajua sasa hii this is a new thing. This is a new thing unamwambia. Mimi nataka kwenda outside of the country. Atakunisaidia 200,000. Na unajua vile kuna ma agents manze wa noma sana wa scammers.
Okay, like my mom, siwezi sema ni wale wa ushago ama nini na nini. Mtu at least amekaa kaa town na hizi vitu anajua. So after kumweleza hivyo, the first thing aliniambia, "My son, be careful with the agents because kuna mascammers. There are a lot of scammers." Kuna ma scammers ambaye mtu anakudanganya na kuambia, "Okay, bring your money, kila kitu nitakutengenezea, wewe kujia visa nini na nini, ita go through na utafly." So that madhe alifurahi ndio, but kishingo upande because of the scammers alikuwa na wasiwasi. Aliniambia, "Be careful, know the agent that you'll go to mpaka mambo yako ikuwe sawa." According to me, agent, as I said earlier, nilijua mtu fulani nikimwendea hiyo ni sure bet, cause ni mtu alipitia hizo process na kuna rafiki yake bado ako abroad, so hizo ni vitu ambaye anajua. But madhe in her side, she was worried for the first time, but at long last, after me following my process nini na nini, ikakuja ika go through mzuri. Finally akaona akafurahi, akaona kweli ni kitu imewezekana.
Akafurahi. Hebu angalia kamera mwambie madhe kitu. Ongelesha tu madhe.
Madhe yani Madhe, mahali wewe uko, my mom, first, yani mimi mahali niko saa niko Kuwait, na kama si wewe mimi singefika hapa.
Mwambie tu madhe kitu. Yeah.
Nakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akulinde mahali uko.
Amen.
Yeah.
So everything ikakuwa successful. Ukapata opportunity, ukapanda ndege. Hii time yote unafeel aje after the struggle you've gone through? Juu ulisema pale after form 4 ulikaa miaka 2 nje, ukaenda NYS, ukapiga 2.5 years NYS, ukatoka nje bado kupata kazi, ukang'ang'ana ukaenda Garissa. After all that time imefika unaenda kuingia kwa ndege ukuje Kuwait. How did you feel?
Okay, let me start the day that nilimaliza all the process, nikaambiwa nafaa kureport JKIA after 3 days. That was the day at least after suffering for those years, now at least nikaona journey ya life sasa at least nimepata journey ya life. Nimeanza kuwa at least in my heart remorseful. Yani I feel happy.
At least there's a light at the end of the tunnel.
Yeah, nikaona yani I feel yani nime yani is like kind huwezi elezea. Nime feel very happy, nikasema, okay, in 3 days I'll be flying. Wow, God is great. Nikamshukuru Mungu, nikaenda kafanya maombi kiasi nyumbani, nikaaga wenzangu, then nikaenda JKIA, Jomo Kenyatta International. Nikafika, it was my first time kufika huko. Yani I was very happy.
It was mara ya kwanza, si ndio?
Yeah, it was the first time. It was the first time. Nikasema, okay, kama mimi saa hii nimefika hapa,
Kama unapanda ndege,
kama napanda ndege huu nani na wenye wako nyuma yangu ambaye wanataka kusucceed itakuwaje? So mtu ukitaka unaweza. You can, you can, if you can, you can, if you can't, you can.
You can.
So mi nikasema, if I can, I can. So that day I was very happy. Nimefika JKIA. We board our flight. Tulitoka JKIA saa 1 usiku. Kutoka JKIA saa 1 usiku, tukafika Ethiopia saa 2. Baada ya kufika Ethiopia saa 2, tukaland Ethiopia. Baada ya kuland Ethiopia, hata hatukukaa sijui story ya nini na nini, ndege mara hiyo hiyo tukabook another flight, ndo sasa ikatuleta paka Kuwait.
Ukajikuta Kuwait.
Nikajikuta sasa Kuwait.
Umefika Kuwait sasa.
Yeah.
Haya.
Juu unajua vile Kuwait inakuaga, ukishafika ule mtu wa kampuni yenyu anatuma one of them, anakuja anawapick, anawapeleka kwa maybe ofisi ama accommodations. Ulifika Kuwait saa ngapi?
Okay, as I said, nilianza safari saa 1 usiku JKIA, nikafika saa 2 Ethiopia. So tukachukua another flight, nikafika Kuwait saa 8 ya usiku.
Saa 8 ya usiku.
Ya 2.
What happened after that?
So hiyo saa 8 usiku wewe umefika mahali hujui. Na at least mahali ukienda at least ni mchana, unaweza huku ni wapi niko. So umefika saa 8 na ni usiku.
Usiku, yeah.
Tukafika hapo tukamaliza ile process ambayo inakuanga pale kwa airport. Kumaliza tukapatiana, tukakuwa tunaonyeshana our visa, our working visa, passport, nini na nini. Tukamaliza. So baada ya kumaliza hapo tuka proceed in the next step, tukaambia okay, now wait for your agent, your employees, atakuja atawapick. So we were in group. We were in group. Hapo sasa ndo tukaanza kujuana. Bro, ni aje? Poa. Are you in the company that I am in? Yeah. Are you with RBA? No, we say RBA Investment. Yeah, RBA, RBA. Okay, tukutane mahali moja.
Kweli.
So tukakutana boys mahali moja. So let us wait for our employee akuje, then sasa tuanze. So wewe hapo uko like mazee, ndo sasa this is the first day nimefika nje. Sasa itaendaje? Itaendaje? Ukikaa ukifikiria the negative issues ambayo watu wanaongeanga kuhusu abroad countries, wewe ukienda nje utateswa, sijui nini. So hapo unaanza kukuwa na negative thought, positive thought, negative thought. So sisi tulikaa airport more than one hour.
Positive thought.
So mimi hapo sasa nilikuwa nasimama, lakini in my mind nilikuwa najiambia kwani kunaendaje? Ama watu waliamua kutukulia pesa yetu watulete hapa watuachishe hapa wakisema kuna maagent watatukujia. Lakini tukangoja 1 hour 30 minutes, tukapata person came, one of the employee from the company akakuja. Okay, he started mentioning the name, RB Investment, RB Investment. Oh, we are here sir, we are here sir. So we went tukajikusanya mahali moja, then he took our passport and our medical results, for attestations, what and what. We just remained with our visa because when you come to Kuwait not having ID, so you should work with your visa. So visa ndo tukabaki nayo. Then alafu akachukua mambo ya hizo attestation, medical, passport. Akatuambia okay now, tukaingia in a means of transport, was a van. Tukaambia sasa tunapelekwa kwa accommodation. Hatukwenda kwa ofisi, tulienda straight kwa accommodation. So baada ya kuona enyewe employee amefika hapo, sasa umekuwa na hope, Roho imetulia.
Roho imetulia. Hamjaachwa kwa airport stranded.
Hatujaacha kwa airport stranded. Hapo at least karoho kalitulia. Tukaboard hiyo kavan ikatupeleka hadi kwa accommodation.
Hiyo kavan ikapeleka hadi kwa accommodation. Sasa mmefika kwa accommodation sasa.
Yeah,
Ameshachukua makaratasi zenyu zote, all your documents, akapeleka kwa ofisi. Mlipewa kitu ya kula hiyo siku ya kwanza?
Exactly.
Okay.
So baada ya kufika kwa accommodation, yeah, it was hiyo tu like 3, ilikuwa inaelekea saa 9, saa 10 hapo sasa. Kufika hapo hivyo tukasimama, yani tukaambiwa okay now come. We were given 20 KD each, 20 KD the first time. We were given 20 KD each. So mi nikapokea yangu, mwenzangu, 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 kila mtu akapatiwa 20 KD. Now that is the food allowance tukapata.
Na mlikaa kwa accommodation for how long?
Okay.
Because na understand kufika Kuwait is one thing, lakini kuanza job is another thing. Na wewe you are a delivery guy. So how long or tell me that ka process, ni peka brief story of that ka process tangu mfike Kuwait na tangu mwanze job. Ulika how long and what was going on?
Okay. Sasa hapa ndo nitasema life in Kuwait.
Life in Kuwait.
Life in Kuwait. So after Tumepatiwa our accommodation with that food allowance. Okay, so tukaambiwa tutakujiwa, tutapelekwa nao medical. We are starting with medical because in Kenya, kumbuka ulifanya medical, but these people, they don't trust the medical of Kenya because wao wanajua utahongana ndo Ndo ufike hapa.
Ndo upitishwe.
So they don't trust much that nine, tuseme like 50% wana trust ndo wakufikishe hapa. So the first process ni medical. So sisi tulikaa kwa accommodation like 4 weeks.
That's a month.
Yeah, 4 weeks, that's a month. Tukikula hiyo food allowance. So after one month ndo wakatukujia, wakatupeleka for a medical checkup. So kutupeleka for a medical checkup, tukapimwa everything medical ika go through. So tukaambiwa after like one week, 2 weeks time, the result will be out. But so sad to say this, one of my friend is now in Kenya.
What happened?
That guy tulifika na yeye, but ile kwenda medical, alipatikana with a Chest problem.
Chest problem.
So sad to say. Yani iliniuma.
Ni kweli, hata mi tushaikuwa na experience kaa hiyo.
Iliniuma hiyo kitu. So jamaa yani the employees, they were angry with him. How comes wewe unatoka Kenya unakuja unapita medical ya Kenya alafu huku ukikuja una fail? This is one thing I want to tell you guys. Mwenye wewe now the first thing ambaye wewe mwenye unataka kukuja Kuwait, bro, kama wewe uko Kenya unapitia ile process ya medical, get my point. Ukienda umefanya medical process, ukiona uko na shida fulani, take your time. Take your time first. Usirush, take your time. Jitibu, rudi kwa medical mara ya pili, ukiona uko sawa, sasa ndio uweze ku apply again. Kuliko useme mi wacha niende ikifika huku
Kuramba.
Kina kuramba. Jamaa aliyekuwa ndani, walai.
Aliyekuwa ndani?
Aliyekuwa ndani. True story bro, walai.
Alishikwa na makarao?
Alishikwa na aje kwa sababu aliambiwa jamaa atoke. Our agent walipigiwa simu nini nani, alikaa cell for 4 days, walai, true story.
We.
Serious.
Makarao alitoka hospitali ama?
No, wali
Ama after results zimetoka mlikuwa kwa kambi, mlikuwa kwa accommodation.
Accommodation, yeah. So jamaa akaambiwa he should go back to his country. Ajue venye atatoka hapa apate tikiti ya ndege nini na nini arudi. So that guy akakuwa na anatulia tulia akiona mambo itakuwa sawa. So ndo hao watu wampush aweze kutoka. So alimforward kwa makarao.
Kwa makarao.
Jamaa alikuja akashikwa akawekwa ndani. So after watu wake sasa kujua jamaa hii kitu ni serious, because si kampuni ilimrudisha, si kampuni ya Imewaleta imeturudisha.
Yenye imewaleta.
Atajua venye atarudi. So baada ya watu wake kusikia hii kitu ni serious, wakakaa kuongea na maagent nini na nini, kila kitu ikafanywa, jamaa akarudi. So that is the one thing that unafaa ujue. Wewe ukitoka huko, wewe toka huko ukiwa kamili, because one thing you should know, Kuwait no shortcut.
Hakuna shortcut.
Hakuna shortcut in life, hata si Kuwait peke yake, in life hakuna shortcut.
So if you go for medicals and then you realize you have a problem, and most people, the problem is the chest problems. If you have a chest problem, just go home, jitibu kwanza, alafu ndio medicals tena wa verify kama umekuwa sawa. Okay? Yeah, and most hospitals, by the way, kama ulikuwa umeshalipia 10,500 ya kwanza, upatikane na shida, wanakwambia uende ujitibu urudi baadaye. Ukirudi baadaye, you rarely pay the 10,500 again. Ulipangi hiyo pesa tena juu ulikuwa ushalipa. Wanakuwa na ile at least ka utu fulani. So it is better to be safe than sorry. Mi hata story sikujua, bro.
Yeah, that is a true story, bro.
So ikakuwa hivyo.
It happened that, yeah, after saying this sasa ndio I remembered. That's why I've started to share.
Okay.
Hii ni kuile tu kueleza tu my brothers there back at home.
Yeah, which is such kind of things will happen. So kabla hiyo kitu ja kufikia, you should know what you will do. So tukakaa kwa accommodation for one month. Tukaenda hiyo medical. Baada ya medical kutoka, okay, kila mtu medical yake ilikuwa sawa isipokuwa that one guy.
Huyo mmoja.
So tukaambiwa after medical kuna what we call ikama. Hiyo ikama sasa ndo tukakuja kuanza kujua lugha ya Kuwait, kumbe ikama ndo inaitwangwa ID in Arabic.
Ikama.
Eh, ikama. Tukakuja tukaambiwa sasa the next is ikama. Unauliza, "What is ikama?" Ikama, national ID.
National ID.
Oh, national ID, okay. Next month you'll go. Na ukisoma kwa ile agreement, ukisoma kwa ile agreement ya wewe kutoka Kenya, by the way, ukikuja Kuwait kuna kitu inaitwa probation. Probation is must, lakini kwa agreement wanaandikanga 100 days. 100 days equivalent to how many months?
3 months and some 3 months 1 week labda.
Yeah. So agreement yetu ilikuwa 3 months tunakaa kwa accommodation. So tumeenda kwanza tukapata medical iko sawa, nini na nini. So hiyo wanaharakishanga sana sana because in Kuwait huwezi pata kuseme like kitu kama malaria, nini na nini. So vitu kama medical, they are very sensitive on it. So tukamaliza hiyo. Baada ya kumaliza hiyo tukakaa like hiyo ilikuwa ni one month. The second month tunangoja sasa tuende hiyo ikama tuchukuliwe fingerprint, nini na nini, ndio ID ziweze kutoka ya Kuwait. So the next month haikukuja ikatoka, hawakukuja, lakini walikuja the third month. Lakini in the first month kukuja hapa hivi, the first day walitupatia food allowance. The second month walipokuja wakatupatia food allowance ya 20 KD. Wakatuambia, "Okay, you just wait, next month will come and take you for fingerprints. You be obtain your ID card. After getting your ID card, now that's when you will go for, we'll book you for driving test. You go for driving test. That is theory and practical. Theory and practical. After passing theory, after passing practical, now that is when you will be given a license, insurance for you now to be a competent driver, but not just be a driver. They are just telling you like that. You be a competent driver.
A Competent driver.
Competent driver. So that because Kuwait, the rules they are which yenye wanafuatilianga sana ni za barabara, ni za barabara. So kitambo ukuje upate gari, wewe unakuwa uko na gari yako, you are operating in Kuwait road, lazima utakuwa umepitia theory, lazima utakuwa umepitia practical. Na hiyo theory test tukarudi class tena, lakini class ni kwa unajisomea tu kwa simu. Ilikuwa inaitwa QMC. QMC, unaenda kwa Google, unaambiwa unaenda kwa Google, una search QMC Kuwait driving test. So hapo unaweza jifunza, unaweza jifunza maswali, unajifunza, alafu unafanya quiz. Ukifanya quiz, alafu unakuja unapata answer, then hivyo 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 mpaka ile wakati utakuwa utaona kweli nimeiva, unajirevisia mwenyewe.
Umeiva.
Yeah. So hapo ndo unapata, ah, kumbe Kuwait inakuanga na strict rules hivi. Kupitia hiyo test sasa ndo sasa unajua kumbe driver si mchezo hapa.
Yaani ndio ushike hiyo gari.
It's not, yani si kitu rahisi.
Unajua umeiswetia mbaya.
Umeiswetia bro, si kitu rahisi juu okay, tutafika hapo hivyo. So tukakaa the third month, tunangoja kwenda for fingerprint, ndo sasa tuende for driving test. The first month that was a medical. Second month tunajua ni mambo ya fingerprint. Third month ni mambo ya booking ya exam, revision, kama tumeenda kufanya exam na tumemaliza. Ah, inaitwangwa ndivyo sivyo. Waswahili wanasemanga ndivyo sivyo,
Ndivyo sivyo, unavyodhani ndivyo Sivyo.
lakini sivyo. So sisi tulikuwa tunajua ni 3 months, 3 months ikisha tuko kazi. Ai, mwezi wa pili Hatuendi hiyo attestation, hatuendi hiyo fingerprint. Mwezi wa tatu hatuendi hiyo fingerprint. Ai, tukaanza kuulizana, what's going on? What's going on here? Aje mwezi tatu. Sasa mwezi wa nne, because mimi nilikuja hapa mwezi wa 11. Baada ya kukuja mwezi wa 11, now we are in March.
Now in March, yeah. Na ulikuja November.
Nimekuja November last year.
Yeah.
Now we are in March.
Now in March.
Na nimeanza kazi first March.
Hiyo ni November, December, January, February, 4 months.
4 months. Nilikaa kwa accommodation 4 months. And mi nilikuwa najua ni ngapi?
3 months.
3 months. So the third month imekuja imeisha, hatujaenda hiyo fingerprint. Ai, sasa hapo sasa we as Kenyans, you know Kenyans kidogo they are being blessed with some kind of tuseme roho, tunakuanga na roho. Sisi wa Kenya tuko na roho. Tuliitana meeting as a group mwenye tuko kwa accommodation. Okay, you guys, can we assemble in one room? We had a meeting as an employee from our company. So tukaanza kudiscuss these issues. Bro, tumetoka home. Wewe umetoka nyumbani. Umetoka with a purpose. Wengi ni wazazi.
Majority ni wazazi.
Ni wazazi.
Mtu ameacha bibi na watoto home.
Yeah.
Yeah.
Na huyo na family walikuwa wanakutegemea wewe. So wewe ulikuwa umepiga mahesabu zako, umewa ile unajua ile muda utakuja huku 100 days ni ushawapanga.
Ushawapanga.
So unakuja unapata inataka kuexceed hiyo mwezi. Watafanya aje? And they're depending on me. So ikaanza kukua yani double trouble, tutasema double, lakini we manage it.
Yeah.
Finally we manage it. So tukaitana mkutano in one room. Tukasema now tumetoka kwetu bro. Tumekuja kutafuta. Wengine wako na madeni, wanafaa kulipa. Wengine wamechukua kwa bank, nini na nini. Na hao watu wametuambia ni 100 days.
100 days.
Na hiyo 100 days imesha exceed with
Mwezi juu.
mwezi juu ingine. How comes?
Yeah.
No, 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 no. Okay. Tuliform hiyo tukikuwa yani for the hiyo wakati tulikuwa tumeenda medical, yani the company walitufomia kitu inaitwa Kenya, alafu the name of the company group.
Group.
So kila mtu alikuwa kwa hiyo group. In case of anything company wanataka, they just send in the group.
Yes.
Like for medical, okay, tulikuwa tunatoka like let's say 10 10
10 10 ni?
people yani. So kwa hiyo group yani kenye ilikuwa yani the matter of that group, tuseme kama wanataka hiyo medical yani in case of anything wana raise in the group. Okay, wanasema you now go for medical, wanatuma passport yako kwa group, certain people, wewe na wewe na wewe na wewe, kesho
Oh. Okay.
unafaa uende. So in case of anything, so kulikuwa na ile group ya GI.
Okay.
Okay.
Continue.
Yeah, no problem. Okay, kulikuwa na hiyo group yetu. So in case of anything, we raise the issue there.
Yeah.
So now we have started raising our issue.
Yeah.
Okay, how comes mpaka sahii hatujaenda fingerprint tupate ID? Na bro, kitu ingine tricky ilikuwa ni ati uko na visa.
Visa si hiyo imesha expire.
Sasa hapo ndo shida. Sasa hapo ndo sasa mahali ilikuja katukok.
Sasa mkuna mali mnaweza enda. Ni mkae hapo hivyo mngevye.
Ukuwe katika ukuweza ukuwe mahabusu kabisa. We umetoka Kenya, visa ile ku expire after 3 months, ambayo hiyo 100 days.
After 3 months. Yeah.
So 100 days ilipita with one. Tunaanza ku raise issue na some they are Muslim, some they are Christians.
Yeah.
Hata kama utakaa kwa nyumba, but they are na imagine wanakupatia pesa ya shopping. Unaenda kufanya shopping na nini?
Na huku visa imeexpire.
Sasa wakupea pesa ya shopping na visa imeexpire na huwezi toka nje.
Tricky. Huwezi toka nje.
So basically hiyo pesa mko nayo kule, hiyo pesa yako.
Eh, sasa utafanya aje? Yaani inakuja inakuwa ni shida. Inakuja inakuwa ni shida. Unashindwa, hawa watu wanakuja mzuri, wanakupatia, wanakuja kwa accommodation with list. Okay, brother so and so, your money, your money, your money.
Money. Sio pesa ya shopping ni ngapi? Ni hiyo 20 KD.
20 KD. Okay, wacha niseme kwa sababu the first month ilikuwa 20, second month ilikuwa 20. Hawa watu wakakuja wakaona hawa watu 100 days imepita na hakuna kitu wanafanya. Imagine wakatuletea 10 KD. Wakadeduct walai, wakadeduct 10.
Acha ufala.
Walai.
Wametoa from 20 KD to 10 KD.
Nakwambia there is some people hapo kwa hiyo ofisi ambayo wanakula na nyinyi, wanakula kupitia nyinyi, lakini nyinyi hamjui, na boss ajui hiyo story, na boss mwenyewe ajui. Kuna wale ma employees tu, wale makachero kwa ofisi,
Ni wale makaparo tu wanakuanga tu huko tu.
Ma office messengers nini na nini.
Tunawajua.
So wanataka kukulia chini So mnashindwa, mbona the first 2 months ilikuwa ni 20, sasa mbona imekuja 10?
Chini yenyu. 10.
Aje? Ah, hapana. Tukaanza kuchunguza watu mzuri. Tunapata hawa watu hapana, iko game inache. Sasa ndo tukaitana hiyo meeting after kupata visa ime expire. Sasa hapo sasa ndo na wanakuja na kuambia your visa expired. If you go out you'll be deported in the country. So what will you do? Ukae kwa accommodation, usiende hata mosque, usiende hata church, usiende hata shopping. You be like ukuwe kama mfungwa aje. Sasa tukakuja tukadiscuss cause tunasema tunaenda lini mwezi wa 4, tunaenda lini, tunaenda lini, tuna raise kwa group tu, tunaenda lini for our media, for our fingerprints so that we can get our ID. We'll tell you, be patient, we'll tell you. Wanatuma kwa group, we'll tell you, we'll tell you. Ah! Bro, kenye likakuja ikatuokolea ni hii. Kenye ikakuja kutuokolea ni hii. Unaona hapo kwa visa yako, kumbe kuna kuanga na namba bosi.
Mimi sijaijua. Hapo kwa visa kuna namba ya mdosi.
Kwa visa kuna kuanga na namba ya mdosi.
Aiya.
Hiyo ni secret ambayo sasa nafaa kurevealia watu ambayo umekaa kwa accommodation more than more than more than. In that visa, your visa now, kuna namba ya bosi. Mimi sikuwa najua, lakini yani unapatana best yako ametoka mahali fulani, mwingine ametoka mahali fulani, so yani anaambiwa when too many hands come together they can build something. So kuna kajamaa moja tu kwa hiyo group akakuja akatuambia, nyinyi hamjui kitu. Unaona kwa hiyo visa, hii visa kuna namba ya bosi
Mimi sijaijua by the way.
iko.
This is very interesting.
Na kwa hiyo visa ndo tukapata namba ya boss. Baada ya kupata namba ya boss, boss ni Mkuwaiti, hajui English, anajua Arabic. So na in our group hakukuwa na mtu anajua Arabic. So hapo ndo ikakuwa kidogo challenge, lakini tukamanage. Kuna one of our friends mwenye amekaa, mwenye ni Msomali, cause tumekuja na different different groups. Kuna Somalis, kuna Kikuyus, kuna Kalenjins, yeah, all sort kind of tribes. So kuna one of the Somali guys mwenye amekaa Kuwait anafanya in a Toyota company, amekuja kuvisit their friends from their tribe, so he knows Arabic. Tukamuita tukamwambia, bro, ni aje, fanya hivi, wewe unajua Arabic, tuko na namba ya boss hapa tumepata kwa visa yetu, na watu wanaendelea kutukalisha kwa accommodation na visa yetu imeexpire, na ukipatikana umeenda mahali bila visa imeexpire, makarao hataki kujua, they will catch you and deport you. Na wakikudeport, hebu angalia ile expense umetumia. So unarudi unabaki zero because of, na si makosa yako, the company's Fault, let me say fault.
Fault.
So jamaa akasema okay, haina shida.
Tukacheza hiyo deal kidogo. Akampigia bosi akamwambia, wakaongea Arabic, so akamwambia mi I am one of, mimi ni mwajiriwa wako na tumekaa kwa accommodation more than 4 months. The agreement that we tumetoka nao Kenya ni 100 days na that 100 days imepita because of our visa ime expire. The first step ya kwenda medical hiyo tumesha succeed, kila kitu iko sawa. But the next step ni ya kwenda fingerprint tupate ID sasa, at least tukue tunaweza tujue jue mtaa.
Tembea, fanya vitu one two, eh.
So jamaa boss kusikia hivyo ilileta shida. Kumbe kuna vitu zinafanyika boss ajui. Kuna vitu walai ni true, kuna vitu zinafanyika boss ajui. Boss akaanza kuleta shida, akasema, How comes mpaka saa hii hamjaenda?" Nakwambia hiyo simu ilipopigwa hivi bro, 30 minutes haikuisha. Majamaa wali, nakwambia hata hii venye hii Kuwait inakuanga na jam hiyo siku, sijui alifikaje kwa accommodation within 30 minutes.
Wamefika.
Walai walifika. Brothers, come, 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 we want to know who called the boss. You want to know who called the boss for what?
Why? Why? Why do you want to know?
Now tukakuwa arrogant. Let me say arrogant. Why do you want to know? And we are fighting for our rights here. Who did that? Mahali ambaye nikikumbukanga mpaka sasa nacheka. Alikuja akauliza, "Who called the boss?" All of us. All of us. Sisi sote ndo tulipigia boss. Okay. Tukaambia boss mpaka tunapatiwa 10 KD. Na tukaambia if this month ikiisha kama hamutatupeleka for fingerprint, bro, we have our embassy. Tunaenda kwa embassy. Wakashtuka tena. Don't do that, brothers, don't do that. We will come and make your things go well. So another thing, wewe tuseme kama uko hapa Kuwait na bado uko kwa accommodation, can you find your colleagues, mpatane? Hii kenye nimeongea, at least upate 1 2 3 inaweza kukusaidia. Ukiangalia hapo kwa visa yako mzuri, unaweza pata kuna namba ya bosi. Msiogope kuface boss because ye ndio amewaleta hapa. Ye ndo amewaleta hapa na wewe ni mfanyakazi wake, na bila wewe hangejiita, angekuwa na hii kampuni, ama bila wewe hii mambo ya delivery haingekuwa. Na wewe sasa ndio kila kitu, you are now the root. So hiyo ni trick moja ambayo tulitumia, tukakuja at least sahii tumefika mahali tumefika. So before sijafikia huko mpaka mahali nimefika. So bosi baada ya kujua hatujaenda hizo vitu nini na nini, so akakuja akapeleka hao mbio because kuna vitu walikuwa wanawaficha.
Nataka kujua kama mic yako bado imewaka green.
Yeah, iko sawa.
Okay, sawa, sorry.
So bosi kuna vitu walikuwa wanafichwa kenye tulikuja kujua because unapata kuna manager ako kwa ofisi, yeye anapeleka issues tu, mambo iko aje huko? Ah, kila kitu iko sawa.
Iko sawa.
Medical wameenda, so tumebook book nini na nini, ile Kiswahili Kiswahili, because mwenye anafanyiwa hiyo kitu ajaenda watu wawili kukaa kwa boss na kuambia iko hivi na hii, iko hivi na hivi. So baada ya boss kusikia, alimpeleka huyu jamaa mbio. Sisi hata tukumaliza one week, tukaenda for fingerprint. Hiyo hiyo month tulikuwa tulipatiwa, tulikuja the first month 20 KD, second month 20 KD. Baada ya kutaja embassy tulikuja tukapigwa 30 KD.
Bas. Siri ni kuweka ku apply pressure.
Na usiogope ati nikienda kwa ofisi naweza rudishwa Kenya. Hapana, fight for your right, bro.
Apply pressure, bwana.
Mnajiita as a committee, mnaenda mna raise your issues. Hawa watu wenyewe wataogopa. Wacha niwaambie ukweli. Lakini mnaenda with a means of diplomacy. Si ati ile vurugu, hapana.
Ile tu vurugu, eh.
We means with the diplomacy. Enye hata kama kuna The third opposition party akikuja akisikia hii story anasema hapana, huyu jamaa ako right because he's fighting for his right. Na zile issue ana raise ni very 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 Hey, because kitu kama family, hiyo ni sensitive, bro.
Valid.
Mtoi anakutegemea bana, mama anakutegemea nyumbani. Wewe umekuja umefungiwa hapa kama mtoto, unalishwa kama mtoto, unapatiwa pesa tu na hakuna kitu unafanya, so inakuanga tricky. So tukaenda hiyo baada ya ku raise that issue kwa our boss, tukaambia kama anything will not happen, we have our embassy, tutaenda Kenya embassy, we raise the issue na wewe yani mkishakuwa as a committee muende kwa embassy yenu ya Kenya, mkuje mseme tuko na shida hii na hii na hii na hii, ikuje ifuatiliwe hiyo shida kweli ni ukweli, na ile agreement ambayo imetoka nao Kenya imekuja imegeuka, this company will be in a trouble. It can be suspended. Wacha niwaambie, it can be suspended. So kitu kama hiyo ndo wanaogopa, na most of them, they are not Kuwaitis. Most of them they are just like you, wametoka other countries, wamekuja hapa hivi wamepata kazi kwa mdosi na hao wenye company ni wao ni from Kuwait, Lakini from the employees starting in the office, see the Kuwaitis ukifuatilia, and they want wanataka ku Yeah, na wanataka kufaidika na wewe.
Ni wa Kuwait, yeah. Kukufrustrate.
So baada ya kusema tunaenda embassy, hao watu walikuja wakatufanyia vitu zetu haraka. Tukaenda hiyo fingerprint. Baada ya kwenda fingerprint mpaka hiyo food allowance tukapatiwa 30 KD. Baada ya kupatiwa 30 KD, the next month tukakuja tukapatiwa mpaka 50, tukapatiwa 50 yani yenyewe waliona these people, they are standing for their rights.
50 KD.
50 KD, na ulikuwa umeanza na 20. 50 KD ni food allowance. So kumaanisha nini?
Kuna pesa, kulikuwa na pesa.
Kulikuwa na pesa sisi tulikuwa tunafaa kuletewa, lakini zilikuwa zinakatwa juu kwa juu kwa ofi kitambo itufikie sisi. So wao wana share, wanasema let's take this Africans this money, sisi tubaki na hii. Let me say ni kitu kama hiyo because mbona first time ilikuwa ni 20, second ikakuja ikakuwa 30, mpaka ikakuja ikakuwa 50 with shopping juu.
Hey.
Bro, shopping juu. Mi niko na picha hapa na kuonyesha shopping.
50 KD, 50 KD by the is 20,000 Kenya shillings. So 50 KD food allowance.
Food allowance.
Alafu juu yake bado shopping.
Shopping mnaletewa kwa sababu ya nini? Mmekuja mkaona right yenu ni hii na hii na hii, na mkifuata this channel hawa watu wanaweza kuja wakakuwa in a trouble. So walikuja wakatutuliza 50 50 50, 50 KD. So tukapatiwa 50 KD, wakatufanyia shopping, ikakuwa sawa. So wakatuambia tujipange sasa, tukaenda for fingerprint. Baada ya kwenda fingerprint haikutake hata time. Tukaambia okay, tukapigiwa simu, "Guys, download what we call mobile ID."
Kuwait mobile ID.
Yeah, Kuwait mobile ID. After downloading Kuwait mobile ID, kuna hiyo ukienda tu kwa hiyo app kuna mahali unaenda nini na nini, unapata ID yako imetoka. Kwanza utatembea na hiyo useme like 2 weeks, 3 weeks, alafu kitu kikuwa yani baadaye sasa utaambiwa Ya uende physical copy mahali fulani.
Uende physical copy.
Lakini hiyo physical copy tulikuja kuendea baada, mi niliendea na gari yangu.
Oh, ushapata gari saa hiyo.
Eh, lakini hiyo with that time nilikuwa natumia tu
Mobile ID. Okay, yeah.
ambaye hata hiyo mobile ID nilikuwa natumia. So tukaambiwa hiyo ingine kama uko na hii, kama tuko na ID, so bora ishafika ni ID ni ID. So tukasema hatutakimbizana kwa hiyo hard copy. Sasa tunakimbizana nini?
Na job.
Driving license. Driving license. Tulikuwa tumeambiwa tuingie kwa QMC test, Google, Kuwait, uangalie hiyo, urevise ujue ndio uonekane kama uko, kwanza wanakupima mental. Na huyu jamaa tunampatia kazi upstairs ako aje? Bro, acha nikwambie. Acha tu nikuwe very brief hii mahali.
Unaona mkishapatiwa hiyo test, mpitie pitie hiyo QMC nini na nini, umeenda umepitia mzuri, very good. Yenyewe mara ya kwanza umejijaribu, unapiga chwani 50, next time unapiga 70, next time unaweza hata piga so. Wanakuuliza tu maswali tu rahisi tu pale tu kwa hiyo QMC test. Hebu hata wewe mwenye unanisikiza saa hii, kama uko hapa, okay, ukienda tu ukigoogle QMC test Kuwait, inaweza kutolea hizo maswali ukaona tu ukapitia pitia.
Maswali.
Yeah.
Yeah.
So ukipitia pitia, unapitia swali jibu swali jibu, unaanguka una hivyo hivyo hivyo. Sasa unaambiwa pitieni kwanza hii QMC. Ukipitia QMC like 2 weeks hivi, alafu sasa mnakuja mnapatiwa, mnaletewa drivers. Drivers mnaletewa drivers. Mnatoka tuseme like 5 5, gari ni kama tatu, mnatoka 5 5 5, mnaenda kwa kiwanja. Kabla muende hiyo test ya theory ya practical, lazima uonyeshe onyeshe, by the way, lazima upatiwe clue. Kuna hiyo mambo ya angle parking, kuna mambo ya rear parking, kuna mambo sijui ya nini na nini, mambo ni mingi. So mnaenda utajionea wewe ukifika hiyo step utaona.
Utajionea ya.
So mnaenda tukafunzwa, lakini hii theory unajifunza wewe mwenyewe. So ni ucheze kama wewe, so hapo ni sharpness yako. Usiseme sasa kampuni watakwambia ulikuwa unataka kazi, mbona umeanguka theory, mbona tumekupeleka tumewaonyesha onyesha, mbona imekuwa hivi? So but thank God kila mtu mwenye alikuwa pale he was very sharp,
Wakapita. Hakuna mtu alifeli hiyo mtihani.
kwa sababu hiyo kitu tulikuwa tuna msee akifeli na nini, unaenda unampiga, anakuja na kuuliza, unampiga support, unampiga support. Sasa baada ya kubook tukakuwa booked exam, tulikuwa tunatoka 5 5. Mumeenda sasa kwa Kuwait, hiyo mambo ya sijui traffic interior, hiyo mahali ya driving test sasa. Bro, nakwambia unaenda hivi, kuna sasa hiyo test sasa uko peke yako hapo. Ndo nakwambia ukipata mtu mwenye anakuja anakuwa driver, amepatiwa gari hivi, huyo jamaa amepita. Yeah, amepita, si ati amekuja
Amepita.
Unaenda kwa yani kwa hiyo driving, kwa hiyo test unaenda kwanza unaanza na theory, kuna kiscreen fulani hivi uko peke yako na iko kwa room hivi, kama unaona kwenye, let me say, can I mention, tuseme kama casino hivi, unaona casino venye inakuanga, so kitu kama hiyo, kitu kama hiyo, kitu kama hiyo, kitu kama hiyo imepangana. So unaambia okay, enda hiyo mahali, enda hiyo mahali, na imesetiwa hapo zile maswali ulikuwa una revise peke yako. Okay, sawa, start 5 minutes. Na si ati mtu anafanyisha ni makarau. 5 minutes malize. Mimi nilipiganga 90 19 out of 20, 19 out of 20. So yeah, nilipiga 19 out of 20,
Hiyo ni kama 90% ama 95%.
ni kama 95, 95% out of 100. So nikapiga 95. So ukimaliza hiyo theory ndio sasa unaenda kwa practical.
Practical.
Sasa kwa hiyo practical, let me just give clue tu. Unaona tunapata barabara, okay, kwa hivi unakumbuka sasa ile training kidogo ulipatiwa, keep right, wait ni keep right, una keep right. Wewe ukiona kwa hiyo test umeenda kwa field hivi, umeona mahali ni kiwanja ingine unaenda unapatana nao, lakini imesukwa design kama unaona kweli ni barabara ziko yani with rules.
Okay.
Unapata kuna mahali ya traffic, unapata kuna mahali ya stop give way, unapata mahali ya parking. Unaenda sasa ukianza na pale
So watu wote walipita hiyo.
Wote, kila mtu alikuja akapita. Baada ya kupita, license ilikuwa zinatoka sasa one by one. Baada ya kuraise hizo issue zote sasa, mambo ya embassy, kupigia boss, tunaenda mpaka kwa ofisi, tulishawaendea mpaka kwa ofisi. Kwa hii sasa kusema tunaenda embassy, si ati kwa accommodation, tulienda kwa ofisi tukasema tunaenda embassy, mambo isipokuwa sawa.
So wewe ukapata DL yako finally.
Mimi nikapata DL yangu, nikaingia kwa road.
Ukaingia kwa rodi. Ehe.
So tuambie the challenges now. The real challenges zenye wewe umepitia.
Sasa utaenda. So ukikuwa kwa barabara wewe unaenda, bro. Wewe umeingia Kuwait the first month. Hujui, like me, for the first time mimi the time that napata order nilikuwanga on rush mostly, sababu naogopa hawa customers, they are very rude. Ukichelewesha order yake, ye imekuja na matusi, nini na nini. "What's wrong? The food is cold, brother. I cannot take this food. What is happening?" Nini? Yani too much pressure. Too much pressure. Na labda huko nyuma kitambo ufike kwa restaurant umepata traffic jam, kitu amekutumia appeal. Appeal for that. Una appeal, sometimes wana reject, wanasema that is not a good excuse. Huku umekimbia, ume exceed 45 speed. Hiyo ni how many unapigwa fine. Useme umefika kwa restaurant, umeweka gari wrong parking. Hiyo ni another fine.
So wewe umepigwa fine gani na gani na gani personally?
Okay, me I will just be open. Siwezi ati ficha nini na nini. Mi nimepatana na mafines. Si fine, nimepatana na mafines ya overspeeding. Secondly, nili arrive, okay, let me say nilishawahi arrive in the restaurant because nilikuwa nafanya kazi usiku. Nime arrive in the restaurant at late saa 8 na naona traffic ilinichelewesha na sikuwa nataka nichelewe haraka. Nikakuja kama nimepark gari, nikashuka, nikaenda paka kwa restaurant. Ile kurudi napata disabled parking.
Ulipark gari kwa parking ya disabled.
Disabled. Na hiyo yote ni kwa sababu ya nini? Unafanya haraka ili customer apate chakula. Si ati unafanya haraka because of what. Unakuja ile haraka haraka yako, kumbe inakuja na kuweka in another trouble. Na kwa ile exam ambayo ulifanya, ukikumbuka, ukijibu hii swali, parking in a disabled parking is the fine will exceed 150 KD and above. So mi nilipigwa fine ya 150. Overspeeding nikapigwa 8 na niko highway hivi. Wewe unasema acha nikimbize food. Hiyo ni mwezi ya kwanza, kwa sababu this company yenyewe hakuwa nakupeleka na rada mzuri. Wakuambia okay, mkienda mahali you should be very keen. So wanajua wewe ukikuwa kwa exam, ukishajua hizo vitu utakuwa uko sawa. Kumbe ukikuja huku nje hawakuambii this thing they real happen. So mi nadhani ni ati ukuje ushikwe na karau. Ukishashikwa hivi ndio faini yako sasa unawekewa hapo hapo. Kumbe vitu ni through camera.
Kamera inakuchukua picha alafu inatuma faini yako.
Kamera inakuchukua picha, inatuma kwa insurance, insurance inatuma kwa Your kampuni, kampuni inakutumia.
kampuni.
Na wakutumia ati the first fine, wanangoja kwanza zipangane, sijui ni kampuni ama ni insurance ndio wanafanya hivyo. Kwa sababu nilipigwa 150 KD parking at the wrong, disabled.
Ulipigwa 150 KD ya parking at the wrong parking, Disabled parking.
Secondly, nikapigwa ya
overspeeding.
Thirdly, yani haikuwa intention yangu. Unaona, kwa hiyo traffic light ikiwaka red you means you stop, ikiwaka green you can go, ikiwaka orange get ready. So mi nikikuja ilikuwa imewaka green. So after kukuwa imewaka green, kufikia karibu ikakuja ikaanza kuwaka orange. So orange hapo unaweza pita, lakini chunga isiku kabla ufike the other side of the road ikuwakie red. Hiyo ni mbaya. So mimi kibahati mbaya kuja kaniwakia red, so nikapigwa 90.
320 KD fine.
320 one month.
Na hiyo unafaa unalipa.
Na hiyo unafaa unalipa, bro. Na ulikaa kwa accommodation more than that.
Wewe ulipigwa fine ya 320 KD.
Fine ya 150.
150 KD. Wrong parking, disabled parking.
Another thing, Disabled parking, yeah.
Ya pili 80 KD overspeeding.
Overspeeding.
Ya tatu 90 KD.
90.
Ile
80 ingine ya merging to the red light.
Yeah, red light.
Unapita Red light.
Total 320 KDs. 320K. Alafu ukikuja yani umefika kwa mahali ya kudeliver kwa customer.
Guy, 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 guy.
Ukiangalia parking zimejaa, time ya kudeliver imebaki 5 minutes. Unashuka kwa gari kama umeacha gari kwa barabara hivi, umewasha hazard. Kumbe kuna kamera iko hapo inakuona, inakupiga picha, inatumana. Hiyo naye ni ingine fine of 50 KD. Wrong parking tu kwa hiyo at the pedestrian there.
Pedestrian lane.
Yeah, hiyo bado ni another trouble.
Yani hii delivery job.
So
Okay. From your own opinion, delivery job, is it something you can come back and do it again? In case you left and then you come back with another, and you then you come back, can you do this job again or will you choose another job?
Okay, according to me, according to my experience of life, what I will do, I will continue with this delivery job despite the challenge that I have gone through. Because one thing I know, every place that you go, you must face challenge. Hakuna place ambaye hakuna challenge. So if you run away, okay, sahi nilikuja kama delivery, nikaona mafines ni mbaya, kisha niende nikuja kwa security, ile shida itanipata kwa security, niseme hapana, sifai security, wacha niende chef, hata niende nijifunze mambo ya kupika, ndo nipikia watu kwa restaurant wakujiange hizi maoda zao. So unapata hii mambo ya kurukaruka kwa makazi, leave it, stay with your career enye ilikutoa Kenya, despite what, no matter what. According to me, I will just follow my challenge.
Yeah.
I will accept my challenge because now this is the first contract.
Yeah.
And venye nilikuwa nimesema, in any place you go, there must be a challenge. In anything you do, you must take a risk. Kila kitu unafanya lazima utake risk. So if you are taking that risk, hiyo risk ikisha kufikia, you don't run away from it. You now look for the what you call solution. Like me, nilipigwa fine like 2 weeks zikifuatana, lakini kuanzia that the deadline ambayo nilipigwa fine mpaka saa hii, no other fine. Because of what? Nimeanza kukua very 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 keen.
Hii yako inazima, I think imeisha moto.
Yeah, you know?
Hii imeisha charge. Lakini anyway, tuko karibu kumalizia. Piga na hiyo.
Okay, yani according to me, mimi nitarudia hii kazi ya delivery, nitaifanya mpaka ile wakati nikikumbuka life yangu mali nilitoka, niseme ati ile shida nilipitia na hii hapa, nitasema better this, better, because if I run away from challenges, in other place that I will go, I must face this challenge. So haitakuwa ni mzuri ati useme umepata mahali ingine, wacha niende kwa sababu ya hii na hii. Hapana. Me, I will face this challenge, nilipe this fines, nimalize the fines. Nikishamaliza fines, my contract itakuwa sawa na nitaendelea poa. Hata kama ni Kuwait, nitaka even more than 10 years, even more than even 8, yeah.
So what can you tell your fellow Kenyans wenye wanakuwatch sahi generally about life ya Gulf? Ni kitu unaweza wa advice wa come ama unaweza wa advice wabaki home? Tukimalizia.
Okay, according to my advice, those people from back in Kenya, bro, hakuna kazi Kenya. Wacha tu tukue specific. No jobs in Kenya. Kazi yenye ziko huku ni majuu. So one thing I will tell you, my brothers and sisters who are watching me, I think there in Kenya, the problem and the challenge that you are facing there Is a lot of challenge. So mi advice yangu, we ukijua unakuja Gulf country, one thing you should know, you are coming to face a lot of challenges. But as a brave person, this challenge, once you encounter them, know how to tackle them. In a first season, there's a second season, third season. Okay, first season umekuja mpata na challenge, don't run away from it. We faceana na hiyo challenge, malizana na challenge. Hata kama umekuja kama like cleaner, boss wanawapeleka mbio, just know how to handle your challenge. Ukishajua how to handle your challenge, it will be good for you. Okay, like me, nimepigwa fines because of this and this. So after kupigwa fines, sahii nimeshajua what I should do. Okay, sana sana basing kwa wale watu ambao wanakuja kama driver and other jobs. So in Gulf countries, life is not easy. Life is not easy. No, but when you come here, be somebody who is strong. Be, yani Kiswahili wanasema roho juu, kuwa roho juu ndo unaweza survive Gulf, lakini with a means of remorsefully and means of diplomacy when you want to handle your issues. Yeah.
Thank you so much, Saidi, for your time and for your company and for your insight as well. At least tumejua kidogo vile inakuaga manze. It is not easy, lakini it is possible. So imagine coming to Gulf into a job that you were not used to, and then you find it's much more difficult than you expected. Living in Gulf requires heart of steel, but it is very much possible still to win even while you're in this place. This is the story of Said.
Thank you, bro.
Tumeongea sana mpaka kila.